Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kutokea katika klabu hiyo, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imekuwa na mwenendo wa kupata matokeo mabovu katika mechi mbili za mwisho ambazo wamecheza. Basi tumeweza kuwashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiweza kuutupia uongozi wa Simba lawama kwa kushindwa kuiongoza Simba bora. Ukiangalia uongozi wa Simba Sports Club ndio unaopewa lawama kwa sasa, kuanzia kwa mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, bila kuwasahau wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Hapa tukienda kumuongelea Salimu Mhene ama Salim Taigen sambamba na Murtaza Mangungu. Sasa habari kufikie ni kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji huenda akaondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya mwekezaji huyu kuweza kuwekewa ofa nono mezani na mwekezaji mwingine kutokea katika nchi ya Misri. Hapa tukienda kumwongelea mwekezaji Nassef Sawiris, ambapo ifahamike mwekezaji huyu ni miongoni mwa matajiri ambao wanatambulika na hapa duniani. Kwa hiyo tunashuhudia Nassef Sawiris ameweza kuulizia uwezekano wa kuweza kuzinunua hisa za mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, ambapo ikumbukwe mwekezaji huyu Nassef Sawiris ameweza kusema kwamba kama mwekezaji Mohamed Gulam Dewji atataka kuziuza hisa zake, basi yu tayari kuweza kuzinunua hisa hizo ili yeye aje kuidhamini klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, yeye kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuwekeza kwa asilimia 49, na inavyosemekana ni kwamba mwekezaji huyu Mohamed Gulam Dewji ameweza kuweka bilioni 20 kama sehemu ya uwekezaji wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kupitia Nassef Sawiris, miongoni mwa matajiri wakubwa barani Afrika, basi kwa upande mwingine ameweza kumwambia mwekezaji Mohamed Gulam Dewji yu tayari kuweza kumlipa fedha hizo na kumrudishia na kumpa bonus nyingine ya bilioni 20. Kwa hiyo Mo Dewji ataweza kupokea bilioni 40 kutoka kwa Sawiris kama atakubali kuuza hisa zake kwa bosi huyu. Ifahamike Nassef Sawiris ni miongoni mwa matajiri wakubwa hapa barani Afrika kwa sababu kidunia anakamata nafasi ya 376 kwa orodha ya watu matajiri duniani. Lakini ukiangalia hapa barani Afrika Nasiri Sawiris, basi kwa upande mwingine Nassef Sawiris anakamata nafasi ya 5 na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 7.3, na tajiri huyu anajishughulisha na mambo ya ujenzi, yani construction engineer ring. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ni miongoni mwa watu ambao ni mashuhuri kweli kweli, na anataka kuja kuwekeza katika klabu ya soka ya Simba akiamini atapanua wigo mpana wa biashara yake na kuweza kujitangaza zaidi. Na ifahamike Nassef Sawiris ni miongoni mwa watu wakubwa wanaomiliki klabu kubwa pale nchini England, ambapo ikumbukwe bosi huyu anaimiliki klabu ya soka ya Aston Villa, ambapo tunashuhudia Aston Villa ni miongoni mwa klabu kubwa pale katika nchi ya England, ambapo tunashuhudia Nassef Sawiris pale England anaimiliki Aston Villa sambamba akishirikiana na bosi mwingine Wesley Eden. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Nassef Sawiris ni miongoni mwa matajiri wakubwa ambao kwa upande mwingine ameweza kuwekeza mpaka katika klabu ya soka ya Aston Villa ya pale nchini England, na sasa anataka kuja kuanza kuwekeza katika vilabu vya hapa Afrika, na klabu ambayo ameweza kuipointi ni klabu ya soka ya Simba, akiamini kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo hata yeye akiwekeza basi anaweza kufaidika, bila kusahau ataweza kuitengeneza Simba kuwa bora kama atapata nafasi ya yeye kuweza kuuziwa hisa zake na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji. Huyo ndiyo mwekezaji ambaye kwa sasa anataka kuja kuwekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea mwekezaji anayofahamika kwa jina la Nassef Sawiris kutokea katika nchi ya Misri, mwekezaji ambaye kwa upande mwingine ana mpunga wa kutosha. Ndio hivyo, kama Mo Dewji yu tayari kumuuzia hisa zake, yuko tayari Kuja kukiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama mwekezaji. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, hebu tuambie neno la comment. Je, mwekezaji huyu apewe nafasi? MODEWJI ni muda sasa wa kuweza kupisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.